Serikali imeridhia kutoa eneo la kilomita za mraba 194 za pori tengefu la Mto Umba kwa ajili ya kuwapatia wananchi wa kijiji cha Mbuta, Perani, Mkota na Mwakijembe wilayani Mkinga ili waweze kuendelea na shughuli zao za kijamii. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa, wakati wa ziara ya mawaziri 8 wa kisekta ambao wamefika wilayani Mkinga kwa ajili ya kuzungumza na wananchi hao.
Mipaka inabadilishwa kila siku. 88 mpaka umebadilishwa, sisi tukiwa tupo hapa hapa. 2009 ikabadilishwa. Leo pia inabadilishwa. Mheshimiwa Waziri, kilio kikubwa sana cha wananchi wa kitongoji cha Kimuni, kata ya Mwakijembe kwa ujumla wake, tuna ufinyu wa ardhi na kuna uwekezaji mkubwa sana. Kuna huu wa migodi, migodi zipo 8 kwenye ile eneo ambayo inaguswa na hii eneo la kuingizwa hifadhini.
Ni kweli kwamba mapendekezo ya kuongeza eneo yalileta taharuki kidogo kwa wananchi wetu. Yalileta taharuki kwa sababu ongezeko lile lilikuwa linaenda kuwaondolea access ya kufika kwenye maeneo ambayo wanaishi.
Dr. Samia Suluhu Hassan amemega eneo kwenye pori tengefu kilomita za mraba 194 zimegawanywa kwenye vijiji hivi. Wito wa kwanza ni kuhakikisha kwamba maeneo haya yametengwa kwa ajili ya vijiji ili wanavijiji wa vijiji hivi wanufaike na mgao huu wa eneo. Maeneo haya hawajatengewa viongozi wa vijiji. Kwa hiyo natoa wito kwa mkuu wa wilaya kuhakikisha kwenye vijiji vyote hivi unafanya mikutano ya vijiji na kuwapa taarifa, na wenyewe wanakijiji waunde kamati zao ambazo zitaratibu mgao wa maeneo haya ili kila mwananchi mwenye uhitaji apate eneo.
Tunashukuru, tumekuwa na hamu muda mrefu sana mawaziri wetu kufika kwenye kata ya Mwakijembe. Haijawahi kutokea mawaziri 8 kufika kwenye kata ya Mwakijembe.